Hawajaelewa huduma yako, huwa wanajaribu kuievaluate na kuiongea jinsi wanavyoiona bila kuelewa kile Mungu alikwambia. Na kwangu mimi kuna watu wanasemaga mimi ni mkali sana, huwaga ninafokea watu, na kama kuna mtu anatakia watu mambo mazuri ni mimi. Mimi hakuna mtu ninayemkusudia mambo mabaya hata kidogo. Na mimi ukisikia niko na ukali katika mambo za Mungu ni kwa sababu I'll give you my testimony one day. Mimi Mungu alinitoa kwenye kifo. Nilikuwa mimi yangu imeisha. Wakati mmoja nilikuwa mgonjwa, niliwekwa maji chupa moja moja 12. Sasa chupa 12, ukiwekwa chupa 12 za maji uko hai? Umeenda. Mimi gari nilikuwa na one day ilipigwa marisasi, na kutoka ndani ya hiyo gari hata askari wenyewe wakasema wewe lazima uko na Mungu na uende ukahubiri. Na imagine bado sikumkubali Mungu nikamhubiri until ile siku nilienda kufanya operation. Na siku nilienda kufanya operation, hapo ndio nilielewa mwito wangu, because waliponidunga shindano ile ya kusababisha ulale ndio walifanya operation hii mkono unayoiona, dawa haikuingia. Walipoenda kuvuruta hii kidole ilikuwa ni mambo haijaitokea. Na kutoka saa 6 niliamuka kwenye hiyo kitanda saa 1 saa 2. Na wote waliokuwa kwenye hiyo hospitali wakasema ile mgurumo walisikia wajai kuisikia. Hii si propaganda, niko na mashahidi. Na ndio Mungu akanitokeza akaniambia, nimekutuma kwa watu wanaotaabika na watu wako na shida nyingi. That's why huwa unaona mimi sina problem hata kuwahubiria watu ambao hata saa zingine sadaka hawana. Ni kwa sababu ni mwito Mungu aliniita. So that's why huwa niko serious sana na ile kitu nafanya, na sipendi mtu anaichezea ama anaipaka matope. Because huwa ninaamini ya kwamba heri uwe na watu wachache, Baba Toto, wanaomtaka Mungu, wanaomfuata Mungu kuliko watu wengi ambao hawako serious na Mungu. Kwa sababu tunaishi nyakati ambayo watu wengi sana wanasema ninamjua Mungu, ninampenda Mungu, lakini bado wengine wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wengine wanaenda kwa washirikina wachawi, wengine wanaenda kufanya umaraya, lakini bado ni wazee wa kanisa, wengine ni wamama wa kanisa, wengine wanajifanya wanatabiri, wengine wanasema wananena kwa lugha. Na hizo ni vitu tumeziona, hata najua mahali mnaishi ni mambo mmeyaona. Na nimekuwa nikililia sana tuwe na watu hata kama ni wachache wale watamaanisha kumtumikia Mungu. Kwa sababu kila mtu nowadays ukienda mahali kwa mkutano, kila mtu akisimama anasemaga Bwana Yesu asifiwe, Mwathani agocwo. Wote hawasemagi ati mimi sijaokoka, lakini tabia zao zinakuwa ni chafu sana mpaka kanisa inaonekana ni dhaifu, haina nguvu. Na ndio mimi wale wamezoea kuja hapa hata weekdays wanaweza wakakwambia apostle hatembeagi. Si ya kwamba sina marafiki, lakini ninapotembea ninakuta ya kwamba hata wale nilifikiri ni wahubiri, ukikaa kwao wengi wao wanashora tu vile watanyonya washirika watajirike. Alafu wanasema Roho wa Mungu aliniambia nisifanye kazi. Sasa ni Roho wa Mungu mgani huyo? Because neno la Mungu linasema anabariki kazi ya mikono yako. Sasa mimi hata mmoja alikuja akaniuliza, sasa wewe uko na mashini, uko na gari ya kubeba vyombo, huwezi kosa tu pesa ukopoe Horo Town, tuwe tunafanya morning glory, lunch hour na evening service, na utatembea na VX na unatoa watu mademon. Nikamwambia ni sawa, nitatoa watu mademon na nitatembea na VX, lakini every time nitakuwa natembea na hiyo VX nitahukumika because nitajua nilitapeli watu. Kwa hivyo, na ndio mimi marafiki wangu ni wachache sana. Apostle niko na marafiki hata wakubwa sana, wengi wao wana makanisa makubwa, lakini mimi hizo strategy za kusababisha watu wajae kanisa sinaga shughuli nazo na sina pressure. Ushaikuja hapa ukakuta ati kuna watu wachache niko na pressure? Mimi sinaga pressure, na ninataka muwe watu wa imani wale hawashtuki kwa sababu ya mambo yanayotendeka katika ulimwengu, because ulimwengu umeshafuka. Kila mtu anajitakia makubwa. Watu wengine wanaharibu makanisa za watu wakiwaita majina, na wengine wao tabia zao ni chafu. Na kwa sababu nawaambia waishi utakatifu, wanaenda wakisema wewe ni mbaya.
Wewe ni mbaya. Na ile ubaya wako unaonekana una ubaya, ni kumwambia tembea katika njia za kweli, tembea katika wokovu, wacha vituko, Mungu atakubariki kwa wakati wake. Katika ulimwengu huu hakuna kitu ambacho Mungu hajaweka kwa ajili ya kila mwanadamu. Na ndio nimekuambia ya kwamba usione kama umechelewa katika hilo jambo unalolitafuta kwa Mungu. Time ya Mungu ipo. Hakuna siku umechelewa. Kuna mwingine analia abarikiwe na maybe wewe unajihesabu kama ni maskini. And I can tell you, maybe ameweka utajiri kwa watoto wako. Kati ya mtoto wako kuna gavana hapo. Kati ya mtoto wako hapo kuna banka. Na yule mtu anayekutisha hapa, kati ya watoto wake hakuna kitu chochote. Akona gari leo. Nataka nikuonyeshe njia za Mungu. Kuna mtu ana nyumba kubwa saa hii, ana magari mengi, ana matrela, lakini hakuna mtu wa kumrithi aangalie hiyo mali. Nataka uone. Lakini wewe saa hii unaonekana hauna, lakini kwa watoto wako watawajibika na watakuwa na bidii. Kwa hivyo miaka inayokuja na wewe utakuwa umekaa starehe. Hiyo ni mfano ninakupa. Kwa hivyo kunategemea na mtazamo wako, jinsi unavyomuelewa Mungu na jinsi utakavyotembea na yeye, ndio utaenda ukimfahamu, because vile Mungu atajifunua kwa Apostle Shem sio jinsi atakavyojifunua kwa yule mama. Na ni Mungu yule yule, lakini anajifunua kwa tofauti. Kwa hivyo hakuna mwanadamu amechelewa kwa Mungu. Na usibishane na usikimbizane na wanadamu. Wewe kimbia mbio yako. Ambia jirani yako, kimbia mbio yako. Na sasa kinacholeta utata zaidi ni wakati watu wanapigana unaofikiria wako kiroho, lakini wanapigana kimwili. Na nielewa? Yaani mtu anasimama tu anaanza kuongea kuhusu Apostle Shem na anaongea maneno mabaya sana, ile ya kwamba ukimuita hapa umuulize ataanza kusema hapana, unajua ilikuwa ni shetani. Haikuwa ni shetani, wewe ndio ulifungua mdomo na ulifanya uamuzi wa kuharibia ndugu yako jina. Kwa hivyo huyo shetani watu wamekuwa wakisema ako na nguvu sana ya kusababisha maybe uongee mabaya ama utende dhambi. Mimi simuelewi shetani wa namna hiyo, because shetani ninayemjua alishindwa msalabani na Yesu. Na ndio Mr. Ebara Baba ametuambia kama Yesu alikufa msalabani na akayashinda yote, ni kwa nini tena tuanze kulia tukimuita Yesu wa msalaba tukilia vile tuko na problem? Tunafaa kuelewa ya kwamba ameshinda yote, ametufanya kuwa watoto wake, na sasa tunatawala pamoja naye. Sasa kama tunatawala pamoja na Yesu, tunafaa kutenda matendo ya Yesu. Matendo ya Yesu ni kusameheana. Matendo ya Yesu ni kutenda wema. Matendo ya Yesu ni kutomuongea mtu mwingine mabaya. That's why nimekuambia kila mtu siku hizi ukikutana naye anakuambia Yesu ni Bwana, lakini ukifuatilia matendo yake ni machafu. The other day tulikuwa tunaongea na watu hapa, nikawaambia mimi ukikuja kuniomba kazi uniambie Bwana Yesu asifiwe, nataka uniajiri, siwezi nikakuajiri. Kanisa imenyamaza. Apostle anakataa kuajiri watu wameokoka na yeye anahubiria kuokoka, because tumewaajiri kadhaa. Wanakuja anasema haleluya, mimi nimeokoka. Mwingine hata anasema mimi ninaenda shule ya Biblia, mimi nasomea theology. My friend, within miezi mitatu ameiba pesa, hata ukiambiwa huamini. Yaani ameokoka mdomo na kutoa testimony, lakini kwa kuchukua pesa ya watu hajaokoka. Mimi na wewe uende ufanye research. Na hii nikiongea nitaonekana kama ninaongea baya, na nikasema mimi ukija utoe ushuhuda, kibarua sikupatii. Heri niongee na nipatie kazi mlevi yule nitamhubiria amjue Mungu, because hata wengine wanaheshima hata kwa watumishi wa Mungu kuliko hata wanasema Bwana Yesu asifiwe. The other day nilikuwa ninaongea na mtu na huyu anaitwa Apostle hapa Shem. Akaniambia kuna a certain guy, sitamtaja jina, hana heshima kabisa na huwa anajiita mhubiri. Akimuona namuitaga, "Hai, hai Shem." Nikioleka. Hana hata heshima akimuita, anamuita na madharau. Na hata mlevi akimuona huwa anamwambia Pastor Apostle, habari yako? Kwa nini siku hizi utuhubirii? Yaani yule anayejifanya kuwa anajua Mungu ndiye katili zaidi. Anaweza akadanganya mtu roho amemwambia na roho hajamwambia. Sasa ukali yangu inakuaga hapo. Because mimi sitakuja hapa nikwambie hii Bwana ananionyesha umerogwa na yule mtu amekuroga na hiyo madhabahu umekuwa ukienda hiyo ya hiyo kanisa si mzuri. Hapana. Mimi huwa ninasema hivi, Makanisa ni kama mabasi. Ukienda Kisii saa hii, tuseme unaenda Kisii, utaenda ukute kuna Otange. Otange bado ziko ama ziliisha? Otange iko, na kuna Nyamira, na kuna Keroka, na kuna Coastline, na kuna ingine inapita hapo ikienda Sirare, ingine inaenda mpaka Mwanza. Choice, ukienda kwa stage ya mabasi, choice ni yako. Unataka kubebwa na basi gani? Na zote zinaenda Kisii, lakini bei ni tofauti na madereva ni tofauti, na the same kampuni unaweza bebwa na basi. Kwanza mimi msinibebe kama ni maringo. Nimekaa sana bila kuingia basi ama matatu. Lakini wakati nilikuwa ninaenda na matatu, mimi singeingia mzee. Hata ninakuta iko kwa laini na iangalia nauliza ni KB what? Wanasema wakati wetu ilikuwa ni KXZ, KAA, K what, na nasema hapana, mimi siwezi na Z. Hata ukiniambia ati imeundwa vizuri, mimi sitaenda na KZ. Mimi nataka hii KAA mpya. Wewe ukienda stage saa hii, utachagua ile basi ya kisasa ile iko na miguu 10, hata ama utatembea kengine kafupi hivi kanakaa kanatoa mende mpaka kwa viti. Siseme, si utachagua ile mzuri. Kwa hivyo makanisa ni kama mabasi. Na kuna ile utaingia kabla ifike Narok imepiga miguu mbili. Ibadilishwe miguu, ambia jirani yako ndio hivyo makanisa yalivyo. Kuna ingine unaingia within miezi mitatu imepiga miguu mbili. Halo, naelewana? Si bado inaenda mbinguni? Kwani ikipiga miguu mbili imeanza safari ya kwenda Kisii? Lakini itachukua muda mpaka itafutiwe hii miguu. Haya, kuna ingine utaingia kabla ikifika Narok unasikia inasema watu ni wachache, tutafute basi ingine haina watu, tujaze hapa, sisi turudie wengi. Ambia jirani yako kuna makanisa ya kubeba watu na wengine inakubeba inakuachia kwa kichaka. Kuna basi ingine inakubeba haikufikishi Keroka, kabla ifike Bomet unasikia dereva amelewa. Dereva yule basi si mbaya, lakini dereva ni mle. Sasa alienda akikula jaba, akikula jaba, akishika Bomet kakashika. Sasa ikaingia stage hapo, unasikia tu inapigwa rezi na makanga. Dong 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 dong. Kumbe dereva anangojewa ishuke. Tunaelewana? Kwa hiyo makanisa ni kama mabasi. Sasa wewe chagua ile basi unataka kubebwa na. Wewe ukitaka kubebwa na hiyo miguu inapiga. Wewe utajidanganya kwenye stage. Kwenye stage. Ile unataka, na let me tell you. Na kuna makampuni mengine wako na mabasi mengi, kuna ile inatoka maybe Kisii na kuna ile inatoka pande hii. Zikikutana zinaweza badilishwa. Wanakuwa na mipango, wanasema hivi, hii basi tumeweka watu iende Kisii na tumepata kazi ya private ya kwenda Mombasa, na already ilikuwa na watu na imeondoka na hawa wamekata hii basi. Wewe utatoka Kisii hiyo basi yako, kwa sababu yako haiwezi enda Mombasa. Ukishafika Narok usimame hapo, because hii basi nayo itakuwa njiani, iweke watu imetoa Nairobi, iweke kwa hiyo basi imetoka Kisii, ipeleke hao Kisii, hii irudi Nairobi. Ambia jirani yako umepeanwa kwa njia. Ambia jirani yako kuna makanisa huwa inapeana watu kwa njia. Sasa uamuzi ni wako, unataka kubebwa na basi gani? Lakini yote mabasi haya yanapeleka watu mbinguni, yanapeleka watu mbinguni. Na ndio mimi hakuna siku nitasimama nikwambia ati Roho wa Mungu ananiambia kanisa uliokuwa ndio ilikuwa na ubaya. Hapana. Ubaya wote unatokana wakati mwanadamu anakataa kusikia Mungu na anakuwa wa upande wa shetani. It doesn't matter uko kwa kanisa gani, kwa sababu maamuzi ya maisha ya mwanadamu iko kwake mwenyewe. Unaweza ukasema amen. Kwa hivyo ni maamuzi yale utakayoyafanya yatakayosababisha Mungu act ama ajifanye kama hakuoni. Lakini kama matendo yako yatakuwa ni mazuri, hata kama watu watakuinukia, hata kama watu watakuongea, wewe hukuumbwa because yao. Obonyo, imagine umetoka nyumbani wapi?
Busia.
Busia. Imagine Obonyo alipotoka Busia, ulijua mahali utakutana na apostle?
Hapana.
No, lakini umekuja hapa umejuana na apostle. You have somebody unaweza mpigia, si wa habari yenu, sio wa clan yenu, sio wa tribe yenu, lakini you have confidence. Hata ukienda tuseme upatwe na jambo, una confidence, nikipigia apostle Lazima ataleta suluhu. Why? Because hii ulimwengu imejaa watu wanaokupenda, ni vile hujakutana na wao. Na ninakuombea Mungu leo ukutane na watu watakao kuappreciate. Ukikutana tu na wale watu wamewekwa kwa ajili yako, utaenjoy life. Usikae tu hapo wanakuita mchawi. Na maybe wanakuita mchawi kwa sababu walipojaribu kukuroga walishindwa kukuroga, because you have God. Sasa wakitaka kukuharibia jina, mostly huwa wanasema ya kwamba hey, huyu yake ni kali kuliko yetu. Huyu duba zake ziko na nguvu kuliko zetu. Lakini let me tell you, kama wanadamu wanaweza wakaongea chochote kukuhusu, usijibizane na wao.
Amen.
Usijibizane na wao, because Mungu tunayemwamini huwa anajitetea.
Amen.
The other day nililetewa ripoti hapa, na ilikuwa ya mtu alikuwa amefanya kitu baya kwa ajili ya kanisa. Na nilipokuwa ninaangalia hilo jambo kwa undani, nikasema huyu Mungu tunayemhubiri, kwani mimi ameniweka nimtetee? Simunijibu. Mimi nateteaga Mungu?
Hapana.
Wewe unaweza tetea yule ako na nguvu kuliko wewe?
Hapana.
Huyu Mungu sio bali, huyu sio wa kushongwa. Anasikia kabla jambo litokee, analiona kabla hata lifanyike, analielewa. Yeah? Sasa mimi huwa sitetei Mungu. Hata ukija hapa kwa hii kanisa ufanye vituko za kila aina, na zimefanywa vituko nyingi, na mimi huwa sijipiganie, huwa ninanyamaza tu, hata nina assume ni kama sielewi. Hata kuna mtu mmoja aliniambia, sasa wewe mimi huwa sikuelewi. Wewe sikuelewi kabisa. Tunaachana leo tumesema hivi na hivi na hivi, maybe hata ni kuhusu mtu. Na let me tell you, dunia hii hakuna mtu asengenywi. Inategemea tu unasengenywa na nani. Wazee, uliza hawa mama, mkitoka tu unasengenywa mpaka na watoto. Mama anaambia watoto, unaona vile baba yenu anakuwa mkali siku hizi? Ni kwa sababu unajua hakuna pesa. Haya, mmoja naye anasimama anasema, unajua kwanza juzi karibu anigonge kofi. Hakuna mtu asengenywi, lakini inategemea unasengenywa kwa ubaya ama kwa uzuri. Na let me tell you, pia ukifuata kila mtu atakayetaja jina lako, unaenda kupigana naye ukisema mbona ulinitaja, my friend, labda uwe Tyson. Kwa sababu ukimalizana na huyu aliyekunena mabaya, kesho utanenwa na yule mwingine. Ukimalizana na huyo, utakuwa umeajiriwa kampuni nyingine tena, mtagombana na watchman. Kabla hujamalizana na watchman, utaenda mgombane na askari wa traffic na huku kwa barabara. The other day tumeenda Nakuru. Tumeenda Nakuru mkesha. Na ile mkesha nao tulienda na vita. Ilikuwa hata tusiende. Hata nilikuwa nimesema sitaenda. Lakini nilipokaa pale, nilikuwa nimekaa pale kwa kakiti. Nikajiuliza, sasa wewe Apostle Maringo ni ya nini? Unajifanya hutaenda kesha. Gari nilikuletea ni ya ministry. Hata pesa si kwamba ulifanya kibarua, hata kazi si kwamba una bidii kuliko wengine. Niko tu pale chini. Nikashindwa gai. Tena tunaulizana gari. Kwani ilikuwa ni unidai yake kila siku. Kabla sijaongea akaniuliza hata mafuta uko nayo na pesa uko nayo ya mafuta. Sasa wewe unakataa kwenda kesha juu ya yule anayekuita. Uamini ya kwamba huko kuna mtu hata mmoja uta encourage. Nikasikia ni kama tena imenigonga. Na nilikuwa tu saa hiyo nimetoka hapo kuambia mtu hata hizi vitu zote tutasoma. Nilikuwa nimesema mpaka pulpit mpaka bahasha nimetengenezea huyu mtu na kila kitu nitashoma. Ambia jirani yako huyo ni apostle.
Ni apostle.
Lakini Mungu anapoingilia pati yake anakuconfuse otherwise, anakuambia sio hivyo. Maamuzi mengine huwa unafanya huyafanyi kwa sababu hauna akili. Ingine it is God. Hata kama itakosa kufanikiwa saa hiyo, Mungu mbinguni kwenye rekodi yake kuna zawadi anakuwekea.
Amen.
Watu wa rohoni huwa wanategemea yale Mungu amewawekea. Mungu anapokuongoza usifikiri atakuongoza tu mahali kumenyoroka. Rabashandaraba, hii ni mashetani na mapepo imenizuia nisipate pesa. No. Kuna wakati hata Mungu anakusababisha usiwe nayo because anajua ukipata Mwangi leo ungekuwa huku, maybe ungekuwa Mwea. Na Mungu maybe alitaka uwe hapa. Nataka nikuonyeshe how I survive. Mimi kila kitu kikifanyika huwa siishukui ni shetani amenifanyia. Because mimi nimetoka kiwango ya kufanyiwa vitu na shetani. Ambia jirani yako, mimi siamini tena shetani. Ati ndio atakuwa ananizuia.
Bwana
Yeah.
Lakini Wakristo wengi kwenye makanisa hata leo wanakemea tu shetani. Na I think mahali kishetani kimekaa kinacheka tu. I think kinasema sasa hawa wanafukuza nani na jioni tuko nao wakipiga mshene. Sasa hawa wanafukuza nani na hata waliiba pesa mahali wameajiriwa kazi. Sasa hawa ni nani? Ati kemani shetani shindwe. Kweli wananiambia niende mara pakavu na ninakaaga kwao. Kwa mshene. Ambia jirani yako ukitaka kunawiri, angalia njia zako. Hatuko hapa kujaji anybody. Hata mtu kama atakufanyia mabaya, wewe si uko na tunda la kuvumilia ama hauna tunda la kuvumilia? Inua mkono kama uko nayo. Haya, shusha mkono. Na nani alisema huyo mpaka mbinguni hatutaongeleshana? Inua mkono, ulisema mtu huyo mpaka mbinguni hatutaongeleshana. Tuko tu kwa kanisa. Hata kama utainua mkono, lakini unajua kusamehe. So there are simple things ambazo tunaweza tukasitia maanani zikatusaidia sana katika wokovu. Hatuwezi tukasimama tukaongea ubaya wa mhubiri mwingine. Unanielewa? Na hakuna siku tutaongea kuhusu mhubiri mwingine tumuongelee vibaya sisi, because mahali alijua na Mungu sisi hatukuwa. Are you understanding? Na wewe kwa nini uongee mabaya ya mtu mwingine mlie maybe mlifika mahali mkakosa kuelewana? Na mimi nilisoma hilo jambo kutoka kwa mtu anaitwa Ibrahim na Lut. Walikuwa tu vizuri. Lut hata ndio alibeba kijana ya brother yake. I think kijana ya brother yake or uncle. Sina uhakika kabisa. Na wakaenda naye. Na mwishowe alipoona wanavurugana akamwambia kijana, Lut, chagua mahali unataka kuwa. Akasema nataka hapa kumenona na kuna maji. Akamwambia sawa. Mimi wacha nipande kwenye milima, Mungu akanibarikia wapi? Ambia jirani yako saa zingine kuwashana si lazima kuwe na uadui. Si umwambie kwa sauti. Si lazima iwe na uadui. Kuna mtu mkitembea naye unaona na kuvuruta. Kuna mtu mwingine unamwambiaga wewe enda safari yako, wewe nini? Wacha niende kivyangu. Na hiyo nayo wanadamu wengi wanaibeba kama ni uadui. Na si lazima iwe uadui. Kwa hiyo Wakristo, na sisi tunasema Yesu ni Bwana, wacha ionekane kwa matendo. Unajua maybe watu watakuona wewe ni mjinga because walikufanya mabaya bado ukanyamaza. Walikuita mtu wa kuomba mapepo bado ukanyamaza. Walikuita ati wewe uko na pete iko na nguvu ukanyamaza. Wakasema unavaa kiguo kingine kimechorwa mademon ukanyamaza. Sasa si hata wakuona watakuona wewe ni kubafu. Lakini swali ni hii, wewe umewekwa kutetea Mungu. Sema kwa jina la Yesu, yote walionisema ikawa ni shuku kwenye moyo wangu na nikashindwa kuwasamehe, kutoka leo nisaidie kuwasamehe. Wewe Yesu ulinisamehe wakati mimi nilikuwa nimetenda mabaya zaidi, ukanisamehe, ukanifanya mtoto wako, na mimi nisaidie kutoka leo kuwasamehe wote, kuashiria kila aina ya mzigo ulio ndani ya nafsi yangu, ndio wokovu wangu uwe na nguvu, uwe na mamlaka ya kushinda uovu na mabaya katika ulimwengu. Shusha mkono wako. Kama kuna vitu zinazuia breakthrough, na kama kuna shetani mahali anachukua advantage, hata mapepo kuimplement problem katika maisha za watu, ni hayo mambo unayoona kama ni madogo madogo na machache machache umeweka ndani ya moyo wako. Ate niyo ucio ndaugire tutikageithania, huyo nilisema hatutawahi salimia. Ucio ndaugire apostle tutikageithania. Alafu ukipitana na huyo huyo mwingine anamwambia haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu akikuangalia na shida, hii ni mtu amechanganyikiwa namna gani? Mimi nilimsamehe akiwa mlevi na huko. Mwingine alisamehewa na huko akiwa kwa mganga. Na Yesu hashidaji akikwambia, na hakusema hamtaongeleshana. Na kanisa likifika hiyo kiwango, baba nani? Baba Toto, tukifika hiyo kiwango ya kuwasamehe wote na kuwakubali wote, Mungu atatembea nasi namna gani? Simuongee. Huyo nilisema mimi tukutane mbinguni.
Yaani mbinguni gani hiyo mtakutana watu waongeleshani? Kuna mbinguni mtakutana. Nyinyi kwanza ni kuni ya kuchoma wale wengine. Sasa hapo apostle anatutukana, hata kuna mtu anaweza akabeba hiyo akasema hata alituita kuni za kuchoma wengine, ndio sitarudi hiyo kanisa. Mimi napeana mfano. Sijakuita kuni. Lakini pia ukitaka kuwa kuni, mimi sijakuzuia. Ukitaka kuwa kuni, si uamuzi ni wako. Yeah? Uzuri wa wokovu, maamuzi inakuaga ni yako. Oponyo tukiachana na wewe nigurumishe gari niende kwako. Nikifika kwako, hata nikiingia kwa gari yako nifunge vioo. Nikitaka kuweka mugithi ya Michael Roa na huku nimeacha nimekuhubiria, utanifuata? Yeah? Nitaenda tu naimba hiyo ya Warumani ya Urathoni ya maneno baya. Lakini sasa nitakuja nikwambie Yesu ni Bwana. Lakini it comes, kuna siku itafika, kwa sababu kila mwanadamu atatoa kila neno mbele, atalipeana, anasema hii mugithi ulicheza Sunday ya tarehe fulani, ulikuwa unacheza ya nini? Kwa hiyo uzuri wa wokovu ni maamuzi unafanya na ni yako binafsi, si ya kanisa. Sasa ukikutana na mtu wa wellness, hata ukutane na yeye ngoma ishirie na ku, ukikutana na yeye usiseme kanisa ya wellness, sema ni huyo mu. Na let me tell you, pamoja na huyo anaweza akawa ako hivyo na ndio atakuwa bishop tena wellness. Things of God. Ambia jirani yako, ways of God. Huyo huyo unayemuona kama ni mbaya sana, anawezekana ndio atakuwa mlidi, ndio atakuwa bishop hapa. Kwa sababu hizo ni njia za Mungu. Kwa hiyo kama tutataka kuishi kwenye wokovu, tusiangalie tu wokovu kwenye ile mambo makubwa, tuyaangalie kwenye yale mambo watu wanaodharau. Watu wanaodharau. Na wokovu wetu itakuwa na ladha na tutasababisha watu wengi sana wakuje kwenye salvation. Mimi nikikasirika leo, sijui hata kama wana hawa inaishaga. Na mimi naweza kasirika uone kama nitakumeza saa hiyo kama capsules. Within 10 minutes, 30 minutes. Wewe tuende tukakule nyama. Hiyo maneno mimi nishaasha. Why? Because hii ulimwengu hatutaishi miaka yote. Mahali tuendapo ndio tutaishi milele. Na kwenda milele, wacha nikuambie, the other day Bishop alisema mbinguni ni mbali, watu wakacheka. Bishop Harrison alisema mbinguni ni mbali. Sasa mimi nasema ni mbali zaidi. Mimi sitasema ni mbali, ni mbali zaidi. Kwa sababu watakaoenda ni wachache. Because ile nimestudy, watu wengi wanakumbukaga salvation na kanisa wakati wako na problem. Na ninaomba isiwe namna hiyo kwetu. Tubebe mzigo wa Kristo. Tupeleke habari njema kwa watu. Tuwaonyeshe matendo mazuri. Roho yako isibebe grudge, isibebe hasira. Mimi ni mara nyingi sana nimeletewa vitu za hasira. Maybe acha niongee hiyo tu. Kuna wakati tunakuwa na wale watu tunafanya kazi na wao, wanakuja saa zingine wanatokeaga kwenye ile mlango na mimi nimekaa hapa. My friend, wanaingia pale na speed nyingine mpaka nashindwa, hey, kwani kunachomeka? Wanaingia hapa wanasema imekuwa hivi na hivi na mimi tumefanya hivi na tumeamua hivi na hivi. Naambia hapana, hapana, tusiwe na hasira namna hiyo. Na sasa hiyo imebidi hasara, tumepitia hasara, lakini swali ni hii, tumepita hasara ndio, tutaenda tuchukue mahali hasara iliyofanyika, tunarekebisha the way forward. Naelewana? Kwa hivyo hata wewe, there are some blessings utazimiss kwa sababu ya your reaction. Lakini ukiwa na upendo na ukiwa uko tayari kusamehe, kuna baraka utazipata kutoka kwa hao watu mliokasirikiana na wao. Kuna baraka zako hapo. Na mostly ukiona mtu anavurugwa sana msielewane, kuna baraka iko hapo. Angalia sana huyo mtu unayevurugwa sana, msipelekane. There is a blessing hidden there. Kama utakuwa na jicho la kiroho, utagundua huyu mtu akielewana na huyu. Sasa ni kama saa hii tuko na Apostle Shemu hapa na ni apostle. Anaweza saa hii akakutana na mtu akaulizwa, sasa wewe mhubiri wa miaka mingi, ambia jirani yako, shetani huwa anakupatia facts kwanza. Unajua shetani haendi na imani.
Shetani hana imani.
Hata haendi na imani. Yeah. Atakuja atamwambia sasa wewe Apostle Shemu, wewe umehubiri miaka mingi. Sasa hiyo kwa kuboba ni kitu gani? Sasa wewe ni mtu wa kwenda kwa kuboba.
Ile kitu mnafanya na Kuboba ni nini wewe? Mtu umehubiri miaka mingi hivyo unajulikana. Kuboba anajulikana na nani? Na huyu anayemwambia hivyo hakuna mahali wanaweza enda na yeye. Are you understanding my point? Ninapeana mfano na yeye because hata kasirika. Kuna watu wanakutenganisha mpaka na wale watu wanajua mkitembea na huyu mtaenda mbali. Hata kuna mtu anakutoa kanisa kama hii, sababu anajua hapo utasaidikia. One day ninasikia kuna mtu mmoja aliuliza, kwani hapo kila wakati ni kutolewa watu mapepo? Wewe, mimi kwani nilikuwa na mapepo yangu? Wewe, mimi niko na mashetani yangu. Sasa mtu akuje hapo, mtu aende kanisani na mapepo na arudi nayo nyumbani. Hiyo sasa ni kanisa ama ni mahali ya disco? Na wale wamekombolewa wanapokuwa huru indeed, hawana pepo tena. Are you understanding? Lakini na mimi nikabeba huyo mtu wa adui aliyeongea hivyo, mimi ndio nitakuwa nimeokoka zaidi. Ambia jirani yako, na mimi nitaingia the same mtego. Yeah, kwa sababu nitakuwa ninajifanya kama mimi ndio nitamtetea Mungu. Sasa mimi hapo ndio nikifika hapo huwa sina uadui na mtu na moyo wangu ni safi. Ndio naweza nikaongea na nikakufokea because na mimi sauti nayo nilipewa. Ninaweza nikaongea ukafikiri leo ninakufa. We, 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 toka, toka. Unaweza iya. Kwani mmoja ameenda down? Unasikia? Lakini ni sauti nimepewa. Lakini moyo wangu ni safi. Ni safi. Na heri wenye moyo safi. Kwa nini? Watarithi ufalme wa Mungu. Ambia jirani yako, mimi nataka kurithi ufalme wa Mungu. Nitataka niwe na moyo safi. Na wenye moyo safi hawakasiriki haraka. Wanasamehe, wanawakumbatia mpaka watu wale waliowafanya mabaya. So kutoka leo wokovu wako upime mwenyewe. Ukikaa hivi hata utakuwa unasikia nimeokoka ama sijaokoka. You know, hata huhitaji mhubiri akwambie ati akuangalilie kwa roho. Niangalilie nani ameniroga, mambo yako haiendi vizuri. Hapana, mambo haya yako haiendi vizuri kwa sababu na wewe ulikataa kulipa deni ya watu. Wale uliowasha ulikataa kulipa deni yao, wakienda kuomba Mungu, Mungu hata ingilia kati. Oh, Mungu nisaidie, walioninyang'anya mapesa zangu uwakamate kwa jina la Yesu. Na wewe pande hii ingine unaomba Mungu, naomba unibariki. Sasa Mungu atasikia ya nani? Si hizo ni waya zinashikania hapa juu. Yeah? Hii inaenda hivi inasema pesa idaiwe. Naye yule anayedaiwa yake nayo inapata hivi anasema abarikiwe. Mungu anaishikanisha hivi inatoa moto kwako. Yeah? Inabasia kwako, unakaa miezi 3 bila shilingi. Kuna watu wengine hata ukiwaombea apostle, not unless waende watengeneze njia zao na Mungu na wanadamu. Hata ukimumwagilia mafuta dramu mzima, kuna kitu itafanyika. Na makanisa ndio watu hawaambiwi hivyo. Wanataka wakuja waambiwe haleluya, Mungu ananionyesha mamilioni watatu pande hii, na pande hii ananionyesha watu watajenga nyumba saa hii. Utajenga nyumba na hauna shamba? Kwenda kabisa. Yaani hapo watu wanapiga kelele, haleluya, I receive. You receive what? Mfuko ya simiti saa hii ni mia ngapi? 900 ama 800? Sasa una receive Portland ilete kwa simiti kwako na trailer. I receive. Shamba ya mtu ikatwe upewe. Yeah? Lakini tukiongea ukweli sisi mnatuhama. Yeah? Na watu hapa hawatahama. Because mimi huwa nina encourage watu wawe na bidii.
Bidii.
Find something to do. Hata kama inaonekana ni dogo aje, ifanye. Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Kama ni tithe toa. Unajua mimi sitakuja hapa kukwambia uvunje madhabahu ya kwenu. Sasa mimi sina haja na madhabahu ya kwenu. Madhabahu ya kwenu inanihusu nini? Wewe umeokoka. Umehamishwa kutoka ufalme wa shetani, ufalme wa giza, na umeletwa katika ufalme wa nuru. Si wewe already uko kwenye ufalme wa nuru?
Yes.
Sasa madhabahu na mapepo ya kwenu tunaulizana nini? Ina nguvu juu yako. Siseme haina nguvu juu yako. Si already umehamishwa kwao. Unaambiwa hapa Bwana wa majeshi anasema utafute 30,000. Ndio maombi yako iwe mzito because tutaenda kwa mlima siku 5 juu yako. Kwa mlima gani? Kwani siku hizi Mungu anatafuta kwenye mlima? Kwenye milima hata ni mapepo iko huko. Anaishi ndani yetu.
Amen.
Ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Sisemi kutafuta mahali Tege ukaombe ni baya, ni sawa. Lakini mtu asikwambia ameenda kutafuta Mungu zaidi kwenye mlima ingine na kwa guruga ingine inakuwaga na maji. Na kwa hiyo guruga nitakuletea tu maji. Ambia jirani yako upuzi kama hiyo usiletewe na mtu. Mama Shiro, upuzi kama hiyo usiletewe na mtu. Are you understanding my point? Tumwamini Yesu. Tumbebe Yesu, tuachane na propaganda. Na most of these people wanaokupatia hiyo propaganda, ukiangalia maisha yao ni fake. The other day Apostle Shem, nilikuwa na ile gari yangu ile ingine si Nissan, na nilikuwa ninapanda hivi nimeenda speed nyingine haijaeleweka. Alafu ni saa ile gari imeshika yenyewe. Kufika na hapo juu nikaona mtu fulani aliongea mbaya na kulikuwa kuna kaka nataka kunyesha. Kakoti kake kako juu hivi akitoroka mvua. Sasa nikasema hata kama Mungu ni kupigana na huyu. Huyu anaenda kama antelope kwa barabara. Huyu rangi kama hiyo. Sasa huyu siwezi pigana na yeye. Because huyu already amekamatwa na shetani, maisha yake yamegandamizwa na anaongelea mtu ako na Mungu. Nikauliza heri Mungu hii gari ingekuwa na freno. Juu ningeipiga kama tano asikie ni chu, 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 ndio aone vizuri. Bado Mungu amenituza. Kuna watu hawako kiwango yako, wachana na wao.
Amen.
Are you understanding? You have God. Na sio lazima wakwambie uko na Mungu. You know kama uko na Mungu, kama hauna Mungu. So kuna watu hata wakikuongelea Mwangi, unawaangalia hivi unasema wewe unaimba hapa kama kibogoyo. Sasa wewe ndio tunabishana na wewe. Kwa sababu kuna mwingine ataona hata kipawa ya mtu kama yule na atataka kumuonyesha vile hawezi. Sababu kuna watu wengine wa kuvunja wengine moyo. Akishasikia wewe ni muombaji, anakuambia hapana, hiyo maombi vile unaomba si vizuri sana. Ni lazima ukuje ni kutrain na nikumwagilie mafuta. Na saa hiyo anakuambia ingia hapa kwa hii madhabahu. Kuja mama. Niliona mwingine anafanya watu hivyo, kuja. Anakuambia simama hapa kama wewe ni wa hii madhabahu. Simama hapa. Anakuuliza, wewe ni wa hii madhabahu? Unasema ndio. Wapaki kushukisha. Apostle. Hii hata ukitaka highway tunapiga mija. Ha, nayo kanyaga chini. Tutakubeba siku nyingine tukiteremka. Because kuna mwingine mtabeba mkiteremka. Hujaibebwa na gari. Ukienda hivi na kwa mipango ya Mungu, ukaenda ukamaliza shughuli zako, ukitokea barabara ile tu uliteremka nayo, ndio hii inarudi na wewe. Ambia jirani yako kuna wengine walishuka, tutarudi nao tukienda mbinguni.
Amen.
Na tunaamini hiyo.
Amen.
That's why we don't curse anybody. Mwingine anakuambia ukitoroka hii mafuta kipawa chako kitaisha. Kwani yeye ndio anapeanaga vipawa? Ha? Apostle. Kuna mtu anapeanaga vipawa? Sasa hizo vitisho tuachane na tumtumikie Mungu mpaka tufike mbinguni.
Nayo.
Na si rahisi kufika mbinguni. Utatukanwa, utaitwa majina, utaitwa maraya, utaitwa mchawi, utaitwa nini. Hiyo yote wewe wachana nayo. See, you know yourself.
Yes.
Wewe unajijua. I know myself. I know who I am. When you know who you are, ungojei watu wakwambie wewe ni nani. Mimi hata wakiniita mganga, kwani mimi ni mganga? Hey, huyo hata hiyo madhabahu yake ukienda hapo hautoi unabii na roho mbaya. Sasa wewe ulitaka tuletee propaganda na uongo hapa? Kwani huyo Mungu atakaye ruhusu udanganye watu kwa madhabahu ni Mungu gani? Lakini ile genuine, let me tell you kwanza, kama kuna mtu anapenda vipawa ni mimi apostle. Mimi ukija unipe hata unabii, ile ni ya kweli. Lakini what I usually do, mimi hata ukinipa unabii gani, sikuwa excitement. Unanielewa? Hata ukiniambia nilikuwa kwa maono nikakuona ukiwa uchi na ulikuwa mahali kwa barabara na ni kama hauko kiroho sawa, mimi sitakuwa na shida, nakwambia nimesikia. Sababu unabii kwani inakuja aje? Unabii inakuja kukuonya, ama japo uko ndani Mungu anataka kukuokoa ama kukuadhibu. Kwa hivyo any prophecy inayokuja, nabii ajulikane ni wa kweli wakati unabii wake unatimia. Kwa hivyo kama ulileta ni unabii mbaya, mimi nitaiombea. Sitasema ati Mungu hawezi akakutumia. Na mimi nililelewa na manabii kwenye kuhubiri. Nililelewa na manabii na nikarealize pia weakness ya manabii. Nabii hawezi kosa kutabiri ukimpatia na 10.
Narudia tena. Kwanza wa siku hizi umpatie bahasha mnono, hapo roho ataongea. Na ukiwa hauna pesa anaweza kosa kuongea, because most of them are fake. Roho wa Mungu na manabii wa kweli ni yule anakuta Daudi anamwambia wewe umeiba mke wa mtu. Imagine kwenda mbele ya President Ruto ukamwambia ameiba mke wa mtu. Uelewe hapo ni mambo ni mawili, unaweza ukafa saa hiyo. Hao ndio manabii waliotembea na upeo wa nguvu zaidi na hawakujoke. Anakuja anamwambia sasa wewe washa kumulilia nani? Kumulilia Saul wewe. Unalilia Saul kama nani? Hiyo maneno Mungu ashamalizana nayo. True, true prophet. Lakini nowadays watu wanapenda tu kuambiwa mambo mazuri. The same God aliyokuambia mambo mazuri anaweza akakuonya kwa maisha yako ubadilike. Sasa watu wengi hawako tayari kubadilika. Simama kwa miguu yako.